Mtazamaji wa Huduma Ukombozi TV, bado tunaendelea na mahojiano kutokea huku Manyatta Nganana, ambako ndiko kongamano linakwenda kufanyika. Nimekutana hapa na mama. Mama, shikamoo.
Marhaba, habari yako?
Salama. Unaitwa nani, kutoka wapi?
Kwa majina naitwa Riziki, ni mkazi wa Nganana, kijiji cha Manyatta.
Ndio. Ni mkazi wa Nganana, kijiji cha Manyatta. Tumekuja katika kongamano la Operation Tokomeza Roho za Kichawi pamoja na magonjwa ya kichawi na umaskini wa kichawi. Mmelipokeaje kongamano hili?
Yaani cha kwanza kabisa tumemshukuru Mungu sana, tunashukuru Mungu sana tena ni neema ya kipekee. Tunaitamani hiyo siku ya tarehe 25 ambayo ni Jumatano ifike.
Ndio.
Yaani tunaisubiri kwa hamu sana.
Mnaisubiri kwa hamu sana.
Ndio.
Mnatamani Wananganana na Manyatta kwa ujumla, Mungu afungue katika eneo lipi? Kwa sababu pengine kuna magonjwa ya kichawi huku, kuna umaskini wa kichawi, katika eneo lipi mnatamani Mungu akatende?
Kwanza kabisa kwenye kijiji hichi na mtaa huu, yaani roho ambayo imevamia kwa ukubwa sana ni roho ya ulevi. Yaani roho ya ulevi hapa kwenye hichi kijiji, roho ya umaskini, watu wanalima, hakuna chochote, kunakuwa hamna mafanikio. Kwa hiyo tunatamani sana siku hiyo ifike ili roho ya ulevi ikatokomee katika kijiji chetu na roho ya mafanikio tukaione kwa kasi kubwa. Tunaamini hivyo inawezekana.
Waalike watu watatu.
Kwa kwanza kabisa namwalika mume wangu Shedraki akaribu sana kwenye kongamano na wakaribisha wanakijiji wote wa kijiji cha Manyatta na Nganana na mitaa mingine kama Ngarasero, Usa, tuko karibu na vijiji vingine vya karibu. Karibuni sana sana sana.
Endelea na mahojiano. Yesu asifiwe.
Amina.
Unaitwa nani, kutoka wapi?
Naitwa Novesta kutokea hapa Nganana.
Novesta kutokea Nganana. Umeshawahi kufika Huduma ya Ukombozi?
Ndiyo, nimeshawahi kufika.
Mtumishi wa Mungu anakuja kuanzia Jumatano hapa mpaka Ijumaa. Ni kwa kiwango gani mmejipanga kumpokea nabii, lakini pia kupokea upako wa siku 3 hapa Nganana?
Kwa kweli tumejipanga vizuri sana na tunamkaribisha mtumishi akaribu Nganana. Wana Nganana tuko tayari, tunamkaribisha.
Mpo tayari, mnamkaribisha. Hebu alike watu watatu ambao wanatutazama, marafiki zako kutokea maeneo mbalimbali waweze kufika hapa siku ya Jumatano.
Kwanza kabisa napenda kumwalika baba yangu Shedraki akaribu sana kwa maana alisubiria kwa hamu.
Ndio.
Pili, napenda kualika marafiki zangu wengi kutokea huko huko Maji ya Chai. Na tatu, napenda kualika majirani wote wa hapa.